Naam, bila shaka ubuheri wa afya kabisa mwanafamilia na mtazamaji wetu wa Mbayu TV, na kukaribisha katika YouTube channel yetu, sehemu ambayo unayapata yote ya kiburudani, michezo na yale ya kisiasa. Hivi sasa ni kupeleke mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo uvamizi wa waasi wa M23 katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC lenye utajiri wa madini umesababisha mzozo wa kibinadamu na kidiplomasia ukihusisha mataifa kadhaa jirani. Idadi kubwa ya majeshi ya Kiafrika tayari yamepeleka vikosi vyao kwenye eneo la mapigano ambalo lina historia ndefu ya kuingiliwa kutoka nje. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni kubwa kiasi kwamba ni theluthi mbili za ukubwa wa Ulaya Magharibi, hivyo ni mwanachama wa jumuiya mbili za Kiafrika ambapo ni Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, ambapo jumuiya hizo mbili zimekutana jijini Dar es Salaam siku ya hapo jana tarehe 8 mwezi wa pili mwaka 2025 kwa ajili ya kujaribu kutafuta suluhu ya mgogoro huo. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi anataka kurudisha ardhi iliyopoteza kwa waasi ikiwemo mji mkubwa wa mashariki wa Goma na kuzuia waasi hao kuchukua zaidi. Anamshutumu Rais wa Rwanda Paul Kagame kwa kuunga mkono waasi wa M23 kwa silaha na wanajeshi, akishutumu Kigali kwa uvamizi mpaka wa Kongo kwa lengo la kuiba mali ya nchi hiyo na kupanga mageuzi ya utawala ndani ya taifa la Kongo. Mashtaka kwamba Rwanda inaunga mkono mashambulizi ya waasi wa M23 yanatokana na ushahidi uliowasilishwa katika ripoti ya Umoja wa Mataifa na ambao unaungwa mkono kwa kiasi kikubwa na serikali nyingi za Kiafrika za Magharibi ambazo zimeitaka Kigali kujiondoa na vikosi vyake. Hata hivyo, kinachomshangaza Tshisekedi, hakuna yeyote aliyejizatiti kwa kauli yao na kuitikia wito wa Kinshasa wa vikwazo na hatua kali nyingine ambazo zimeweza kuwekwa juu ya mzozo huu ambao umedumu kwa zaidi ya miongo mitatu. Rais wa Kongo pia ni ana wasiwasi kuhusu kuimarisha utawala wake. Nadhani usalama wa kisiasa wa serikali yake uko hatarini, alisema Johnson Stearns, aliyewahi kuwa mpelelezi wa Umoja wa Mataifa huko DRC na kwa sasa ni profesa katika chuo kikuu cha Simon Fraser. Kuna wasiwasi kwamba harakati za M23 zinaweza kuhamasisha upinzani wa ndani au kusababisha mapinduzi kwenye jeshi lake ambalo lina sifa ya kugawanyika na kudhoofishwa na masuala ya rushwa ndani ya jeshi hilo. Katika mgogoro huu, kiongozi wa muda mrefu wa Rwanda Paul Kagame ndiye amekuwa akitajwa, lakini amekuwa mzoefu katika kujiepusha. Ana historia ndefu ya kujiingilia jeshi la DR Congo kunakohusishwa na matokeo ya mauaji ya kimbari ya Rwanda ya mwaka 1994. Rwanda imekuwa ikikanusha kutoa msaada wa kijeshi kwa M23, lakini mara kwa mara inasisitiza itafanya kinachohitajika kujilinda. Kagame anasisitiza kuwa kipaumbele cha Rwanda ni kuangamiza kundi linalomiliki silaha lililoundwa na wahusika wa mauaji ya kimbari ya Wahutu ambao waliua Watusi wa Rwanda na kisha kutoroka hadi kunakotajwa sasa kuwa ni mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Amewashutumu wanajeshi wa DR Congo kwa kuungana nao na wengine wa kuua Watusi wa Kongo ambao ni M23 inadai inawalinda, lakini pia kutishia Rwanda kama taifa la Rwanda limekuwa likitishiwa. Katika kiwango cha kidiplomasia, Rwanda inataka uthibitisho wa madai hayo kwamba mgogoro ni tatizo la Kongo na Kigali inajilinda tu dhidi ya vita vya kiraia. Inadai kwamba Kinshasa ijadiliane moja kwa moja na M23, jambo ambalo inakataa kufanya, lakini kile kinacho itafuta ni kwa kweli, amesema Bwana Stearns, ni kuimarisha hali ya ushawishi katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kigali inakanusha ushahidi wa UN kwamba inasafirisha dhahabu na madini mengine kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kuyauza kama ni madini yake vile, lakini upatikanaji wa utajiri wa madini nchini DR Congo umekuwa ni chanzo cha mzozo katika eneo hilo kwa miongo kadhaa.
Kuna mwengine katika mzozo huu ikiwemo uhasama binafsi kati ya Kagame na Tshisekedi. Kagame anataka kumfundisha Tshisekedi somo kuhusu ni nani mwenye nguvu kwenye eneo hilo, alisema Richard Moncrief aliyefuatilia eneo la maziwa makuu kutoka taasisi inayoshughulikia mizozo Afrika ICG. Wanyarwanda wataendelea kupigana mpaka watakapofanya makubaliano na awape uhuru zaidi katika mkoa wa Mashariki ambao unaitwa North Kivu. Rwanda inachukulia jeshi la Burundi kama tishio jingine la usalama katika eneo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Nchi inayopatikana Rwanda na DRC imekuwa na maelfu ya wanajeshi huko kwa miaka mingi. Walikwenda kuwafuatilia waasi wa Burundi, lakini sasa wanasaidia jeshi la Kinshasa katika vita dhidi ya M23. Uhusiano kati ya Rwanda na Burundi ni mbaya. Nchi hizi mbili zina muundo wa kikabila unaofanana, lakini kinyume na Rwanda, Hutu ndio wanaoshikilia madaraka nchini Burundi. Nchi zote mbili zimekashifiana kwa kudai kujaribu kuangusha serikali zao. Rais wa Burundi Evariste Ndayishimiye ametoa onyo kali kwa kupitia mitandao ya kijamii na kusema kwamba ikizidi Rwanda itaendelea na mashambulizi. Aliandika, najua vita vitafika Burundi siku moja, atataka kuingia Burundi, hatutakubaliana na hilo, vita vitapanuka. Tishio hili litakuwa kubwa zaidi ikiwa M23 itaendelea na mashambulizi kutoka Goma kuelekea mkoa wa Kivu Kusini karibu na mpaka wa Burundi ambapo vikosi vyake viko. Kile kinachotafutwa na Burundi hapa ni kuokoa utawala wake, alisema Bwana Strange ambaye alikuwa akijaribu kutoa hoja za mzozo huu. Burundi inahofia kuwa kama vikosi vya Rwanda vitaimarisha ushawishi wao katika eneo la Kivu Kusini, inaweza kuteteresha serikali ya Bujumbura. Kile kilicho hatarini hapa ni kuzima uasi huu kabla haujaingilia karibu zaidi. Wengine wanaohofia kurudi kwa vita mbili zilizoshambulia eneo hilo mwishoni mwa miaka ya 1990 ambao zinahusisha nchi tisa na kusababisha vifo vya mamilioni ya watu. Mara hii mapigano ya moja kwa moja kati ya majeshi mawili yanaweza kupelekea